Is Raila Odinga's great legacy. Na msidanganywe, nilisikia Oburu akisema ati wanangojea NADCO report ikuwe implemented. Is a lie. William Ruto aniambia hiyo kitu ya NADCO hakuna pahali itaenda. Wewe mzee Oburu, tell William Ruto, if he is sincere, he wants to implement NADCO, the way he removed people from office within 2 weeks, atafute pesa, aite wabunge, awapatie na waseneta wapitishe NADCO within 2 weeks. It will not happen. It's a lie. The 10-point agenda, full implementation of NADCO report, it will not happen. Inclusivity in governance, wapi? Project and strengthen devolution, hakuna. Economic investment in the youth, wapi? Nimesikia William Ruto akikemea vijana wetu na kuwatukana. Oh, these young people, they are cowards. They don't want to marry girls. Oh, they are fearing girls. Why can't they marry? These boys cannot marry because they have nowhere to take the girls. How do our young people marry a girl and he has no salary, he has no job, he has no home to take the girl? I think our young people are very responsible for saying, I cannot take somebody's daughter to nowhere. How do you marry a young girl and you have no food to feed the young girl? So William Ruto, kama unataka hawa vijana wetu waoe, wapatie kazi. Tengeneza uchumi. Hii vijana wako tayari kuoa, lakini unataka waoe wasichana wapeleke wapi? I think our young people are very responsible. How do you take somebody's daughter and you have no salary? Huna hata cubicle ile ya 10 by 10 ya kumpeleka. Huna pesa ya kumnunulia nguo. Mkipata mtoto huna pesa, SHA is not working. Linda Mama ilikufa. So William Ruto, stop abusing our young people and laughing at them. You are the reason why they are not marrying. Wewe ndio umezuia hivi vijana wetu kuoa. Umewanyanyasa, wengine umewaua, wengine umesema wapigwe risasi kwa mguu. Sasa ukiwapiga risasi kwa mguu wataoa namna gani? Eh? Hii Kasongo ni bure. Eh? Yeye anasema watoto wapigwe risasi kwa mguu, alafu anawaambia wakaoe. Wataoa namna gani kama wamepigwa risasi kwa mguu? Nyinyi watu wa magazeti, muulize hiyo Kasongo kuliko kueneza uvumi. How does he expect these young boys to marry? They have no capacity to start a family. They are jobless, they are helpless, they are intimidated, they are harassed. In fact, those young people are responsible. I think that is wisdom. How do you start a family when you have no capacity? Mimi nataka kuambia vijana msijali. Nikiunda serikali nitalainisha mambo within 1 year muoe nyote. DCP oye! Vijana wae wasioe. Wasaidiwe wasaidiwe. Wapate kazi wasipate. You know how, you know William Ruto, at you tell Kenyans you want to make Kenya a first world country. How can a country be first